Leo Januari 20 mwaka 2025, mwili wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe Esther Mahawe unaagwa hapa na kisha utapumzishwa katika makazi yake ya milele yaliyopo hapa katika kata hii ya Olmoti katika jiji la Arusha. Na viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria katika kutoa heshima za mwisho, lakini pia zungumza jinsi ambavyo walivyomfahamu marehemu. Na viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria hapa, lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu naye ni pamoja na bilionea au mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brand Limited ambaye anafahamika kwa jina la David Mulokozi, lakini pia yeye amefika hapa kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hili. Lakini viongozi wengine mbalimbali wameweza kuhudhuria. Yupo mkuu wa wilaya ya Magu Joshua Nassari, lakini pia aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya.
Esther Mahawe kwangu mimi niseme ni dada, ni kiongozi, ni mshauri na pia ni mama. Esther kwa kweli tumefahamiana alipokuwa mbunge wa viti maalum Manyara, na kwa kipindi hicho amekuwa kiongozi kwa miaka 5, na baada ya hapo akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Sasa nakumbuka bondi ya kwangu mimi na Esther ilianzia hapa. Wakati ni mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini, alinipigia simu siku moja akanialika, akaniambia mdogo wangu, kuna fursa za kibiashara, kuna maonyesho makubwa ya nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ungefika na kampuni yako na bidhaa zako mkafanya maonyesho. Kwa hiyo tukaenda Kigoma. Nakumbuka baada ya yale maonyesho alikuwa amenipa network na watu wengi sana wa Kongo, wa Zambia, wa Burundi, ambao mpaka sasa hivi ni wateja wangu wa bidhaa zangu. Lakini kizuri pia alitufanyia karamu ya chakula cha jioni wakiwa na magavana wenzake, maana kule Kongo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaitwa magavana. Kwa hiyo aliandaa chakula cha jioni, tukafurahi, tukala chakula, tukacheza mziki, tukafurahi sana. Lakini bado hapo tulikuwa na bondi nzuri, hata alipotoka pale alipohamishiwa Mbozi, bado tumekuwa karibu. Alikuwa akipata opportunity yoyote anatustua, akiwa na changamoto yoyote tunaambizana. Kwa hiyo tumeshirikiana katika mambo mengi, mbio za mwenge, mambo mengi ya kimaendeleo. Esther kwa kweli alikuwa ni mpenda maendeleo, alikuwa ni mama mwenye imani isiyokuwa ya kawaida. Esther naweza kusema alikuwa ni mtu ambaye ukipata hata changamoto ukimshirikisha kwamba dada, na changamoto fulani nafanya maombi, Esther yuko tayari akupigie simu saa 6 usiku, kaka amka tufanye maombi pamoja. Ukimwambia Esther nafunga, yuko tayari kukusindikiza kufunga, anafunga zaidi ya siku moja na akikuombea. So kwa kweli tumepoteza kiungo kizuri cha familia, tumempoteza mama, tumempoteza kiongozi wetu. Cha zaidi sana Esther alikuwa na upendo, alikuwa na upendo, alikuwa sio mtu wa chuki, alikuwa sio mtu wa kuweka bifu na watu, mtu wa kusamehe mambo mengi anayaachilia. Kwa wengi ambao walikuwa karibu na Esther, hiki ambacho nakizungumza wataweza kuona kweli tumempoteza kiungo muhimu sana kwetu.
Leo ni siku ya mwisho ya kupumzisha mwili wake na tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu mbalimbali, wafanyabiashara, viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla. Neno lako kwa waliofika hapa ni lipi?
Mimi niwatie moyo waombolezaji wenzangu, kwa kweli kifo ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu ametupa, kila mtu atapitia katika hayo. Cha msingi tu ni kujiandaa ili wakati unapofika uwe umejiandaa muda wako wa kuitwa utakapofika. Na cha msingi tudumishe upendo ule ambao Esther ametuachia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Nimefanya naye kazi kwa miaka yote ambayo nilifanya naye bungeni, lakini baadaye tena mwaka 2021 Mheshimiwa Rais Samia aliniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Kwenye uteuzi huo huo na Esther Mahawe naye akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Kwa ndani ya siku moja tena kijana na mama yake wote wakateuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tumehudumu kwenye kazi hizo kwa muda mrefu tangu mwaka wa 2021 mpaka sasa ambapo mauti yamemkumba Esther. Kwa hiyo Esther kwangu amekuwa ni kama mama nyumbani, amekuwa ni mama ndani ya bunge na amekuwa ni mama ndani ya UDC. Na hata mwaka jana nilikuwa na mzazi mgonjwa, baba yangu mzazi alikuwa amelazwa nchini India kufanyia upasuaji. Na wakati nilipoondoka kwa ajili ya kurudi kazini nikamwacha mzee hospitali, Esther naye alikuwa amekwenda India kwa ajili ya kuendelea na matibabu yake ambayo alikuwa ameanza muda mrefu kule. Lakini wakati mimi sipo India, yeye kwa sababu alikuwa na unafuu na mzazi wangu alikuwa amelazwa hospitalini tena ICU, yeye alikuwa kila wakati anakwenda kumtembelea, kwenda kumfanyia maombi, kwenda hapo kila siku kila siku itoka kwa Mungu. Huku naye akiwa ni mgonjwa anayejiuguza kwenye hospitali hapo hapo, lakini alifanya kazi hiyo kwa sababu alijua kwamba yuko na mwanafamilia. Kwa hiyo Esther kwa kweli ni mtu wa tofauti kidogo, ni mtu ambaye Kwa kifupi tuseme vizuri ya vidumu. Tulikuwa tunaongea na wenzetu juzi tukasema kama vile vizuri ya vidumu. Ni mtu mwenye roho ya ajabu kabisa kabisa kwa miaka yote ambayo nimemfahamu. Kaanzisha shule ya Jue pale, akaanzisha shule ya Intel. Nafahamu idadi ya watoto ambao walikuwa wanawasaidia kusoma, watoto wasiojiweza, watoto yatima, watoto ambao wana mazingira magumu, lakini aliwalea akawafanya kama mama yao. Nakumbuka watoto ambao yeye amewachukua ndani ya familia, amewalea, kuwatunza, wanamuita mama, na mwingine ameoa harusi mwaka jana tena nakumbuka hata nilichangia, sio mtoto wake kumzaa, lakini amemuozesha kama mtoto wake binafsi. Na nafikiri umeona hata hapo ndani huyo kijana ambaye ana kidogo ana changamoto ya ulemavu ambaye amekuja kuzungumza hapo akitokea kule Babati mkoa wa Manyara, amezungumza kuonyesha kwa namna gani ambavyo maisha ya Esther alikuwa anawagusa watu wengi.
Mimi naitwa Athman, ni mkazi wa Babati mjini pale. Mimi Esther Mahawe na mfahamu kama mama mpenda watu, mama mpenda familia, familia zote na wa hali zote, watu wenye uwezo mkubwa na hata wasio na uwezo mkubwa na wa jinsia zote, na anapenda mashirikiano na yoyote yule katika shida na raha.